Mwanamitindo Hamisa Mobeto bado ameonyesha ile hali ya kutokushindwa licha ya kwamba baby daddy wake nowadays ameonekana kama akirudi nyuma kwenye masuala ya malezi ama kumpenda huyu mtoto wake, lakini kitu hiko yeye akimrudishe nyuma ama kumkatisha tamaa ama kuonyesha ile hali ya kushindwa kwamba yeye peke yake hawezi kufanya lolote, kwa sababu bila shaka Hamisa Mobeto amehangaika tangu kitambo sana, tangu kuzaliwa kwa huyo mtoto kumekuwa na habari nyingi sana, sintofahamu nyingi sana, huku wengi sana wakionyesha huruma kwa huyu mtoto wakisema kwamba mbona hana hatia, anakuwa anateswa tu pasi na sababu ya msingi, kwa sababu kesi za mara kwa mara kumhusu Diamond Platnumz kutokumlea huyu mtoto hazijaanza leo wala jana. Tangu kipindi mtoto akiwa mdogo kabisa, Hamisa Mobeto alimpeleka hadi mahakamani Diamond Platnumz kwa kutomlea mtoto ama kwa kutoplay part yake vizuri, lakini ameendelea kuonyesha ile hali ya ukakamavu kwamba hakuna chochote kile ambacho kinashindikana as a single mother kufanya chochote kwa ajili ya mtoto wake, na leo hii anaendelea kuyafurahia mafanikio. Unajua mzazi unapokuwa wewe mwenyewe kidole kimoja fuki mtazama mtoto wako anavyozidi kukua vizuri ama anazidi kuwa na maendeleo mazuri ama miaka inazidi kusogea, yani ukimwangalia alafu ukikumbuka kule mlipotoka isee, unajisikia tu kufurahi, unajisikia tu kumshukuru Mungu na kuamini kwamba kweli hakuna kitu ambacho kinashindikana hapa chini ya jua. Kwa hiyo Hamisa Mobeto amefurahishwa na hili jambo la mwanae kukua na kufikia umri wa kuanza darasa la kwanza. Hakuna mzazi ambaye afurahii maendeleo ama ukuaji wa mtoto wake, iwe ni single mother, iwe ni mtu ambaye anaishi na mume wake na kuhudumiwa kila kitu. Sasa leo hii mtoto wa Hamisa Mobeto huyu Dylan, unafahamu kwamba si kwamba ni kihivyo, ni kwamba ni amefikisha umri wa kuanza darasa la kwanza, lakini ameweza tu kumwaisha kipindi cha miaka hii 6, of course. Sio kumwaisha kwa sababu miaka 6 kwa sasa hivi mtoto anaanza darasa la kwanza kwa hizo shule za English medium na kadhalika. Kwa hiyo mtoto wake mara baada ya shule kufunguliwa ameingia grade 1, na kuna kitu ambacho amekiandika, ujumbe ambao unaona kabisa kwamba kweli anaamini kuna vita ambayo anaipitia. Kwa hiyo anapomuona mtoto wake anakuwa hivyo, ama anapomuona mtoto wake anazidi kusogea ilhali yeye ni single mother, basi anazidi kufurahi, lakini pia anamwombea mema mtoto wake. Huenda pengine sio kila mtu ambaye anapenda maendeleo ya huyo mtoto, especially kwenye ile familia kule ambayo unaona kabisa kuna chuki ya wazi wazi juu ya huyu mtoto ambaye hana hatia. Kwa hiyo hapo ni moja kati ya mafanikio yake Hamisa Mobeto kama single mother. Of course amehakikisha kwamba mtoto wake anapata furaha, yani hataki kabisa kumweka katika ule wakati mgumu wa kuwaza kwamba mimi baba yangu pengine ni Diamond Platnumz, ni kwa nini sasa napitia haya? Maana laiti kama angekuwepo sidhani kama ningepitia. Unafahamu mtoto anapokuwa katika uwezo mkubwa wa kuelewa kabisa hiki na hiki, ni lazima naye kuna kipindi kiakili mcheze ama aumie. Kwa hiyo Hamisa Mobeto anajitahidi kweli kweli ili mtoto wake asilalamike ama pengine asijue kile ambacho kinaendelea. Ndio maana ameamua hata kwenye ile birthday alimpeleka vacation kabla, alimpeleka kule mbugani, wakala bata kule, wamekaa karibia sijui siku ngapi na wakarejea. Na ndio maana hata kwenye birthday hatukuona party, pengine kule ndo aliweza kufanya kila kitu hata kabla ya siku ya birthday yenyewe. Ndio maana alinyamaza kimya siku ya birthday, tuliona tu wishes, lakini hatukuona birthday party kwa ajili ya huyu mtoto wake. Siku ya jana Hamisa Mobeto aliweza kushare hii hapa picha, yes, ama video kadha wa kadha kupitia kwenye Snapchat yake akionyesha mtoto wake amempeleka kuanza darasa la kwanza. Alafu kuna maneno ambayo ameandika akiambatanisha na hizo video kadha wa kadha zinazowaonyesha wakiwa hapo shuleni. Ameandika, kijana wangu leo kaanza darasa la kwanza, Mungu nilindie mimi huyu mtoto. Ameandika hivyo, na ujumbe ambao kwa kawaida unaweza ukaona kama ni wa kawaida, lakini una maana kubwa sana kwamba mtoto wake leo hii ameanza darasa la kwanza. Of course, darasa la kwanza. Yes, lakini anakuambia, anamuomba Mwenyezi Mungu amlindie huyu mtoto. Ni kwa nini anaomba amlindie huyu mtoto? Yaani kwa nini anaomba ulinzi kwa ajili ya mtoto? Kwa sababu anaona vita ni kubwa sana, especially upande wa kule bana, upande wa mwanaume anaona kabisa kwamba yani si kila mtu anapenda mtoto huyu afanikiwe, ama si kila mtu ambaye anapenda maendeleo ya huyu mtoto, kwa sababu laiti kama wangemkubali kwamba ni mtoto wao, Sidhani kama angeweza kutokea yoyote ambayo angeweza kutokea. Sasa kitendo cha kumwachia mama kama mama, wanajua kabisa kwamba ipo siku pengine ataanguka, ipo siku Hamisa Mobeto hatoweza kufanya chochote kwa ajili ya mtoto, lakini Hamisa Mobeto amezidi kuprove kwamba yani sio hivyo, yani yuko radhi kujinyima yeye, lakini mtoto wake aweze kuwa na furaha. Yuko radhi yeye bana ashinde njaa afe nini, lakini watoto wake ama mtoto wake huyo aweze kuwa na furaha. Na bila shaka ni huyu tu ndiye anayepitia hizo changamoto, kwa sababu yule mtoto wake wa kwanza, yule Fantasy wa Majizo, unamwona ni mtoto ambaye yupo karibu sana na Majizo, na ndio maana kule kwa Lulu huwa anaenda mara kwa mara, lakini ndugu wa kule sometimes anakuwa na baba yake ofisini. Kwa hiyo hana shida, sema tu shida ipo kwa huyo aliyezaa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo anamwomba Mwenyezi Mungu amlindie mtoto wake, amlindie, kwa sababu ndo hivyo Mama Dangote tumeona amegoma kabisa kumpokea huyu mjukuu, huku akisema kwamba ukoo haulazimishwi. Kwa hiyo ameshamtoa kwenye ukoo kule, yani kwenye ukoo huyu mtoto hayupo kabisa. Kwa vyote vile mtu unavyomfanyia hivyo means haumtakii mema. Yes, yani kwamba unamkataa na yani unamkataa yani na kati ni damu, unaona. Sasa hapo unamtakia mema ama ni vipi? Kwa anaelewa kabisa kwamba ule upande kule hawamwazii mema. Kwa hiyo anaomba Mwenyezi Mungu azidi kumlinda huyu mtoto. Na wengi sana walisema kwamba watoto ambao huwa wanakataliwa, yes, watoto ambao huwa wanapitia changamoto nyingi sana wanapokuwa wadogo, kukataliwa ama kutokuwa na maisha mazuri na wazazi ama mzazi wa upande mmoja, mara nyingi sana baadaye huwa wanakuwa na mafanikio. Alafu wanapopata mafanikio sasa, wale waliowakataa ndo huwa wanajiletaleta. Kwa hiyo Hamisa Mobeto ni kama anaomba hivi mtoto wake azidi kufanikiwa na awe na maisha marefu, ili huko baadaye awaone vizuri wale ambao watakaojiletaleta na walikuwa wakimkataa huyu mtoto. Baadaye huwezi ya Mungu mengi, unaelewa, pengine huyu huyu ambaye wewe unamuona hafai baadaye ndiye atakayekuja kukusaidia. Sema tu tuombe huyu Dylan asiwe na roho ya malipizi, yani asilipize, maana anapitia kashikashi kweli kweli. Kondo hivyo, yes, haya ni moja ya mafanikio ya single mother ambaye ni huyu Hamisa Mobeto, kuendelea kumlea mtoto wake vizuri, anampatia makuzi mazuri, na leo hii amefikia umri wa kuanza darasa la kwanza. Kwake ni kama neema, ni kama baraka, ama ni furaha kweli kweli, ukiambatanisha na changamoto ambazo anazipata kutoka kwa upande mmoja huko wa baba, unaelewa, no matter kuna pesa kiasi gani, lakini amekuwa akipambana mara nyingi sana yeye mwenyewe bila shaka, na ndio hiko ambacho pengine amerithi kutoka kwa Hamisa Mobeto, amini kwa Tanasha. Maana Tanasha kulalamika, Yaani atakwambia kwamba Diamond hatoi matunzo, lakini si mtu wa kuandika, sijui kulialia, kunini. Yaani ameonyesha bado yuko ngangari. Yes, anaonyesha bado hata kama sikuondoka vizuri kule, lakini bado ana ule ushupavu wa kumfanya mtoto wake awe na maisha mazuri. Yuko radhi kukesha, kusafiri kikazi, kumwacha mtoto ili tu amtengenezee mazingira mazuri, apate pesa na kadhalika. Kwa hata Hamisa Mobeto katika kipindi hiki tunamuona kabisa si mtu wa kulalamika. Baba akimfanyia hiki, ndugu zake akimfanyia hiki, yeye anaonyesha ile hali ya ukakamavu, hali ya ushupavu kwamba hakuna zege litakalolala, mbele kwa mbele huko baadaye mtoto atakapokuwa ndipo wenyewe mtajileta. Kwa ndo hivyo anamtakia mtoto wake heri, anamuombea mafanikio, anamuombea ulinzi, anamwambia Mungu nilindie mtoto huyu, kwa sababu kuna vita. Yes, yani kuna namna fulani hivi ambayo amekuwa mtoto wa kukataliwa, yani mtoto aliyekataliwa. Juzi tu uliona namna ambavyo familia nzima imemkaushia just for birthday, only birthday, yani ile wishes tu, baba kimya, bibi kimya, shangazi kimya, wajomba kimya, yani kila mmoja amenyamaza kimya. Hamisa akasema tu huwezi ukajua kaamkaje, lakini pia mimi sio wa kuniuliza, mtafuteni mwenyewe mumuulize hilo swali, mimi binafsi sijui. Kiutu uzima unaelewa kabisa kwamba Hamisa Mobeto ameepusha tu mzizi wa fitna, hakutaka kumwongelea mengi ambayo pengine yako nyuma ya pazia, ila amejitahidi tu kuficha ili maisha mengine yaendelee. Pengine hakuna usalama huko. Kwa hiyo unapofikia stage mtoto wake anakuwa hivi, alafu mama anashuhudia kabisa kwamba anamlea katika mazingira ya shida ya kukataliwa, lakini ndio hivyo anazidi kumwomba Mungu aweze kumlindia mtoto wake. Anyway, hebu achilia comment yako juu ya hilo neno moja kwa Hamisa Mobeto la kumtia moyo na kadhalika. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.